Ninatambua matatizo ambayo tuliyapata kule Kibiti na maeneo mengine. Mmesimama imara. Maaskari wetu walipigwa hadharani pale wakauawa zaidi ya 10 na kitu. Sina uhakika kama kuna wanasiasa wengi waliosimama na kulaani kitendo hicho, walikaa kimya. Lakini nataka kuambia Mungu wetu wa mbinguni na Watanzania maskini ambao siku zote mmekuwa mkilinda maisha yao, wataendelea kuwaombea na kutambua kazi zenu nzuri mnazozifanya. Na nataka niwaambie, mimi kiongozi wenu ninatambua kazi nzuri mnazofanya. Msivunjike moyo, endeleeni kuchapa kazi. Mheshimiwa IGP, nakupongeza sana na makamanda wote, kweli mnafanya kazi nzuri sana. Ninapitia orodha yangu ya mapendekezo mbalimbali ambao baadhi ya maaskari pia nitawapandisha haraka haraka. Kwa mfano yule wa Mwanza na grupu lake la watu 27 aliowaraza chali pale watu, lazima nimpongeze. Pakiwepo kanyota kamebaki, ninakapandisha hapo hapo. Ninachotaka kuambia jeshi la polisi, mnafanya kazi nzuri sana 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 sana. Ndio maana tumeanza kuimarisha masuala ya usafiri, masuala ya nyumba, hata hizi ulizoomba Bwana Ruta mwenye jina gumu ambalo wengine wameshindwa kusema. Nimekusikia unaomba milioni 700. Nitakuletea milioni 700 hapa. Na nakuhakikishia utazipata. Leo ni Jumaa ngapi? Ijumaa. Kabla ya Ijumaa inayokuja hizo hela wakuletee zote. Lakini zile zilizobaki za IGP anazosema kwa ajili ya kujenga nyumba kwamba amepewa bilioni 3, kwa hiyo bado kama bilioni 7, nazo kabla ya Ijumaa inayokuja nazo ziwe zimeshatoka. Kitakachobakia ni kufuatilia hizo hela zimetumika wapi. Hiyo nataka niwaeleze, sitaficha, nitafuatilia. Na ole wenu washobokerwa bwana, ole wenu. Nataka zikatumike kwa makusudi yale yaliyopangwa, ili tuone impact ya fedha hizi zilivyotumika. Unajua saa nyingine napata shida kule magereza, nilitoa pesa kwa ajili ya kujenga nyumba za maaskari magereza pale Ukonga. Zile nyumba mpaka leo hazipo na hela zimeisha. Hata kule kutumia tu wafungwa, watu hawakuwatumia. Ndio maana nilifanya mabadiliko haraka haraka pale. Nisingevumilia mtu unampa hizo hela halafu hakuna impact yake. Nataka niwaeleze ukweli. Huwa nina uvumilivu, lakini uvumilivu mwingine wa kwenye fedha huwa unanishinda.